Soko kuu la Kariakoo liliungua Julai 10 mwaka 2021 na kusababisha wafanyabiashara kupoteza bidhaa zao. Sasa limebadilika na kuwa kivutio kwa wengi. Jengo la kisasa lenye uwezo wa kuhudumia wafanyabiashara 3,500 katika mazingira ya kisasa. Mapema leo mwenyekiti huyo wa bodi alifika katika soko kuu la Kariakoo na kujionea maendeleo ya ujenzi na kusema ameridhishwa na kiwango kilichofikiwa na hivyo litaanza kutumika ifikapo mwezi Agosti mwaka huu, na akaainisha utaratibu utakaotumika kwa wafanyabiashara kuingia.
Tayari tumekamilisha uhakiki na tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 tutawapandisha wafanyabiashara wote ambao walikuwepo katika soko kabla ya janga la moto ambao wana sifa, tutawapandisha. Na baada ya hapo tutatoa siku 3 kwa wale ambao labda hawataona majina yao, kwa sababu waliofanya uhakiki ni binadamu, basi wataweza kuja katika ofisi zetu za shirika la masoko Kariakoo za muda ambazo ziko pale Magogoni ambako uhakiki ulifanyika, wataenda kujua kwa nini hawapo. Lakini wale ambao hawana sifa lakini wanaona wanataka kufanya biashara na shirika la masoko Kariakoo, wenyewe mfumo wetu sasa wao tutakuwa na mfumo wa wazi wa Tausi ambapo watashindana, mtu ataingia kwenye mfumo kwa ajili ya kuomba na watakaokidhi basi watachukuliwa.
Tumezungumza na wafanyabiashara ambao awali walitumia soko hili kabla ya kutokea ajali ya moto.
Bado iendelee kufanyika upembuzi yakinifu, wale ambao kweli walikuwa na stahiki na walikuwa shughuli zao wanafanya soko dogo, japo walikuwa hawamiliki, walikuwa hawana mkataba na shirika, tunaomba serikali kwa kweli wawahurumie sana.
Sisi tulipotoka pale ni wafanyabiashara 1664. Tunamwomba Mheshimiwa Rais asimamie hilo, turudi kama tulivyokuwa.
Takriban shilingi bilioni 28 zimetumika kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa soko kuu la Kariakoo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.